Mazoezi ya Yanga DR Congo ni balaa zito. Bilionea GSM avamia mazoezini. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kiko kule nchini DR Congo, na kubwa usiku huu ni kuhusiana na mazoezi ya kwanza ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga pale DR Congo, ambapo miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vivutio vikubwa kweli kweli ni kuhudhuria kwa bilionea Ghalib Said Mohamed kwenye mazoezi hayo, ambapo ameonekana akiwa yeye pamoja na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, bila kumsahau makamu wa rais wa timu hiyo kwa maana ya Arafat Haji. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga jioni ya leo wamefanya mazoezi ya kwanza kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili huko nchini DR Congo. Kikosi ambacho kiliondoka jana siku ya Alhamisi tayari kimekwisha kuanza mazoezi yao ya kwanza kuelekea katika mchezo huo wa kuhitimisha hesabu ya michezo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba kwenye msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Yanga wanapatikana, wao ndio vinara wa msimamo wakiwa wamefanikiwa kujikusanyia points 10 sawa na US Monastir wanaopatikana katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi hilo, ambao pia wamejikusanyia points 10 baada ya kucheza michezo mitano. Yanga wamepoteza mchezo mmoja pekee kwenye hatua hiyo ya makundi dhidi ya US Monastir kwa mabao 2-0. Wameibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe nyumbani, 2-0 dhidi ya US Monastir nyumbani na 2-0 dhidi ya kikosi cha Real Bamako kutokea nchini Mali, huku wakipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Real Bamako Mali. Ndio hesabu ya points 10 ambazo Yanga wamefanikiwa kukusanya kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza kwenye msafara wa Yanga ambao ulisafiri jana, bilionea GSM alisafiri na kikosi kwa maana ya unapozungumzia kwa mara ya kwanza kusafiri na kikosi kwenye safari ya kimashindano hususan ya kimataifa. Hii ni mara ya kwanza kwa bilionea GSM, na ameonekana akifuatilia mazoezi kwa uzuri kabisa kuhakikisha Yanga wanapata ushindi siku ya Jumapili. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga wanataka kuongoza msimamo wa kundi hili na ushindi dhidi ya kikosi cha TP Mazembe siku ya Jumapili utaipa nafasi kubwa ya kuongoza msimamo na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani katika hatua ya robo finali. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.